Naam, hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii niko hapa kukujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama bado hujasubscribe na unatembelea mara ya kwanza Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zile update zetu za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza muda, issue nzima kwamba Harmonize ameweza kupongezwa na BBC. Bwana, for this time around tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameweza kurudiana, hivyo basi na penzi lao limeweza kurudi kama lilivyokuwa hapo zamani. Sasa Harmonize na Kajala wamekuwa wakionekana wakila sana bata na wakionekana wakienjoy sana penzi lao, wamekuwa ni watu wenye furaha sana. Ifahamike wawili hao wanapendana toka zamani, wamekuwa ni watu ambao basi wana share, wana enjoy sana kutokana basi na penzi lao. Sasa Harmonize leo hii akiwa BBC ameweza kupongezwa kuhusiana basi na mahusiano yake pamoja na Kajala. Sasa Harmonize alichoweza kukifanya leo hii katika interview akiwa na BBC, Harmonize aliweza kuzungumzia mahusiano yake na Kajala na kwenda mbali zaidi na kuweza kusema kwamba yupo mbioni kuweza kufunga ndoa pamoja na Kajala. Alichoweza kukiongea ni kwamba tayari yeye na Kajala wameshaweza kurudiana na sasa hivi penzi lao limerudi kama mwanzo na isitoshe limerudi upya kwa spidi ya kasi sana. Sasa alichoweza kukisema kwamba watarajie ndoa muda wote kuanzia sasa hivi, anaweza akatangaza ndoa hiyo ambayo itafanyika hapa hapa nchini Tanzania, na itegemewe kuwa ni ndoa moja kubwa sana, ndoa kifahari kati yake yeye pamoja na Kajala, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anampenda sana toka zamani. Hivyo basi ni mtu ambaye yupo moyoni mwake na yupo katika ndoto zake na anataka atimize ndoto zake kwa kufunga naye ndoa. Sasa nini mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho Harmonize ameweza kukifanya na kutaka kuweza kufunga ndoa na Kajala? Weka maoni yako sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.